Nikakuja nika nini, so kuokoka niliokoka brother yangu akipass, alafu sasa hiyo kama one year later nikagundua mbona na sweat kila saa, mguu zina sweat, palms. So kwenda kufanya nini, wakani diagnose na stomach cancer. Saa niko na stomach cancer, colon cancer actually, but na nini na contain, naendanga hizo treatment, chemotherapy nini. Hapo tu katikati ndo nikajua.
Uko serious na hii story hapo unasema nini?
Eh, niko serious. So hapo katikati kwa hizo shughuli ndo nikaamua tu lazima tu nikue, yani tu nikue spiritual nini. Alafu pastor akaniambia, lakini usicheke sasa, pastor akaniambia, "Najua kijana venye umeokoka unatamani kutoa lock kila saa, just make sure unatoa lock, lakini ikifika Sunday usituletee hizo malock zetu zenyu huku."
Unaekelea pastor. Pastor anakupatia leeway ya kutoa lock.
Uko unavuka flyover na uko kuna canteen, traffic police Nairobi area.
Yes, tafute maziwa.
Wacha Biblia hapo kwa reception, toa lock yako, tuletee malock zako huku Sundays. So nikafuata command. So na still hiyo ni addiction kubwa yenye tuko nayo ya kutoa toa lock, lakini in God everything is possible and yeah.
Bado kuna hiyo addiction ama iliisha hizo 3 years?
Nimewacha sahii, niko sober. Sahii nasikia kunywa tu Red Bull nini nini, vitu tu tamu tamu.